Wow, it's amazing. I don't know, I can't say how I feel because it's the first time that I look at this, and we come especially from Israel to see the crossing. Wow, it's no word. Oh, it's amazing.
Kuhama kwa nyumbu kutoka eneo moja kuelekea eneo jingine ndani ya hifadhi ya taifa Serengeti ni miongoni mwa matukio mengi katika mzunguko wa nyumbu wa kutoka eneo moja kuelekea eneo jingine. Miongoni mwa matukio makubwa katika mzunguko huu ni kuzaliana kwa nyumbu wengi kwa pamoja. Na je, Bodi ya Utalii Tanzania TTB inakuja na mikakati gani ya kulitangaza hili kama zao muhimu katika medani za utalii wa Tanzania?
Ndani ya hifadhi ya taifa ya Serengeti kuna lile zoezi la nyumbu kuzaa kwa pamoja. Mimi sikujua kwamba nyumbu ni mnyama ambaye ana uwezo wa kusimamisha ukuaji wa mimba ili aje azae mwezi wa pili hadi wa tatu. Naomba nirudie, sijawahi kusikia mnyama ambaye ana uwezo wa kusimamisha kukua kwa mimba ili azae mwezi wa pili na mwezi wa tatu. So ndani ya hifadhi ya Serengeti pekee duniani nyumbu walioko pale zaidi ya 1,800,000. Asilimia 80 ya nyumbu jike wanazaa mwezi wa pili hadi mwezi wa tatu. Kwa Bodi ya Utalii tumedhamiria kuzalisha zao jipya ndani ya hifadhi ya taifa ya Serengeti kwenye Great Migration ili tuitangaze tofauti, ili watalii wengi wa ndani na wa nje waingie hifadhi ya taifa ya Serengeti kushuhudia jinsi ambavyo nyumbu asilimia 80 wanazaa ndani ya miezi 2 kwa mwaka.
You have to come to Tanzania. It's amazing. It's one place in all the world you can see like this. So come to visit here and we will be happy.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.